Haleluya, watu wa Mungu. Nimeona nilete jambo moja zuri sana hapa, maana niongee kitu. Mada ya leo inasema ukiona mchungaji, mwinjilisti, mtume, nabii, mwalimu na mtu yoyote muumini asiye muumini, ukiona hakemei maovu yanayoendelea, hasa hawa wakubwa wanaojiita wenye karama tano, mchungaji, mwalimu, mwinjilisti, mtume, nabii, ukiona hakemei maovu, ujue kuna mambo yafuatayo anayo. Jambo la kwanza, ujue amelea maovu mengi kwenye kanisa lake. Amelea maovu mengi kwenye kanisa lake, kwa waumini wake. Ujue amelea maovu mengi. Mithali 28 mstari wa 4 unasema, Biblia hii hapa, hii hapa. Mithali 28 mstari wa 4, wao waiachao sheria huwasifu waovu, bali wao washikao hushindana nao. Watu wao waiachao sheria huwasifu waovu. Ukiona mtu amekaa kimya, maovu yanaendelea, hana mpango nayo. Ukiona mchungaji panaendelea hapo anaabudu, si mchungaji, si mtume, si nabii, anasema hayamuhusu yeye. Watu wanavaa hovyo kawaida tu, wana madeni, wana ushuhuda mbaya, wazinzi wazinzi, yani waweke vya kujiweka kwenye mili yao vyovyote sawa tu. Vaa hovyo vikaptula, wanyoe pangi, wachome nywele, hayamuhusu huyo. Ujue yeye tayari ashakosea. Yeye maisha yake kwanza, cha kwanza amelea maovu, cha pili ana makosa mengi, ana makosa kama mtumishi wa Mungu. Yeye kama anaitwa mtumishi wa Mungu ana makosa mengi kayafuga. Aidha moja kwake yeye mwenyewe, msingi wa kwanza hiyo huduma hakuusafisha, au mke wake anatenda maovu yale ambayo mchungaji atakuwa akemee. Kwa mfano, nataka ukemee mavazi ya ovyo wakati mke wako anavaa mavazi ya ovyo. Nataka ukemee kuvaa vitu bandia kwenye mwili wakati mke wako ndio wa kwanza kupiga mawigu na malipstick na makeup na mashado yuko humo ndani. Hauwezi kukemea, hauwezi kukemea. Kwa sababu ya kwanza anafuga, amefuga maovu. Sifa ya pili, yeye mwenyewe ana njia mbaya. Jambo la tatu, yeye mwenyewe ana msingi mbaya. Jambo la nne, mke wake anafanya mabaya. Jambo la tano, watoto wake hajawaadibisha na kuwaongoza katika njia ya haki na ya kweli. Kwenye Timotheo inasema mtu akitaka kuwa mchungaji, Timotheo wa kwanza nadhani, mtu akitaka kuwa mchungaji, mtu akitaka kuwa askofu, mtu akitaka kuwa askofu imesema ataka kazi njema. Ataka kazi kuwa, ataka kuwa na, ataka kazi njema, kazi njema. Imesema mtu akitaka kuwa hivyo anataka kazi nini? Njema. Kazi njema. Kuna mahali fulani hapa, labda kama pako mbali, lakini inasema kila mtu akitaka hiyo ataka kazi njema. Sasa kama nataka kazi njema, shida sio kwamba kazi ni mbaya. Timotheo wa Timotheo wa kwanza, Timotheo, hapana, kumbe ni Tito. Tito, mtumishi wa Mungu Tito. Tito moja, Tito moja, Tito, samahani kidogo. Tito moja mstari kwanza mstari wa 7. Tito moja mstari wa 7, samahani sio Timotheo, Tito moja mstari wa 7 unasema hivi: maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mtu wa kujipendekeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, kupendekeza pendekeza kwa watu. Mheshimiwa, mtu akija tu mwenye cheo unapachika licheo, mtu akija unapatika kuwa mzee wa kanisa, kuwa katibu, kuwa nani. Yaani sio mtu wa kujipendekeza pendekeza kwa wenye hela, wasio na hela, unapendekeza kila mahali popote tu, mradi tu eti unatumia andiko linasema kuweni na amani na watu wote. Ile andiko limejasema lipo linalo regulate, linalorekebisha lile linasema hivi: msiambatane na watu wasiomcha Mungu au wasio na nia sawa sawa, isivyo sawa sawa. Asio mwenye kujipendekeza, Asiwe mwepesi wa hasira. Hasira sio kwamba inakataa hasira kwa mabaya, lazima atumie hasira kuondoa huyo baya. Hasira ni ishara kwamba umechukia kinachoendelea. Asiwe mlevi, asiwe mgomvi, hasa kama anakunywa sasa, kama ni mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu, kopa kopa, kuomba nipige tafu, mara amechukua kwa washirika huku, mara amechukua huku, mara anatengeneza mchango wa uongo. Huyo, hizo ni pesa za aibu. Mara unajua huku kuna hiki, mara unajua kuna hiki. Huyo hafai huyo. Huyo tayari hajielewi. Bali awe mkaribishaji. Sawa, mkaribishaji, mpenda wema, sawa, mwenye kiasi. Kama ni mkaribishaji mpenda wema, je, hao waumini wake anawafundisha mema? Anawafundisha mema? Itakuwa afundishe muumini kazi, ibada, maombi, kazi, ibada, maombi. Asipatikane kijiweni, asipatikane kama akienda anaenda anafanya kitu anarudi, anafanya, lakini anaenda mara kwenye solo, anacheza bao. Pa, pa, umelala, umeanguka. Amna, amna, amna. Mara mchungaji huyo huyo, mtumishi huyo, mwinjilisti huyo yuko kwenye mpira, anaangalia Simba na Yanga, Arsenal, sijui akina Wydad, sijui nasikia siku hizi watu wanakuwa na timu zinaitwa Wydad, sijui mchungaji na mwinjilisti na mtume na huko huko. Ah, ujue ushaanguka kitambo wewe. Kama sio anasubiri tu mshindo mkubwa uanguke vizuri, upasuke vizuri. Hata kama pepo wanatoka ujue wewe kuna shida. Au mkalishaji mwenye haki, awe mwenye haki, awe mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake, asiwe anaelekea popote tu. Akishika neno la imani kama alivyofundishwa apate kuweza kuwaonya. Akilishika manake aliishi, alifanyie kazi kwenye maisha yake, ndipo ataweza kuwaonya wengine, aweza kuwafundisha wengine mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Huyo ndo mtu ambaye anatakiwa sifa za huyo mtu. Umeona sifa zilivyo nzuri hapa. Kwa hiyo mtu ukiona tu mimi unajua acheni magugu na ngano vitakuwa pamoja, Yesu ataiondoa. We magugu na ngano dunia nzima huko, Yesu ndiye atakuja kuondoa kanisani. Akwambia mtu akifanya uovu mtengeni, muonyeni, kaeni kikao, muonyeni, mkirekebisha, akikataa fukuza, pelekeni mahakamani huko kama ana makosa, kama ameiba, tapeli, mzinzi, mzinzi, sijui nani ana tabia mbaya, kama anashuhudia uovu uovu, asionywe sirini. Kama kuna maovu asionywe sirini. Kama kuna maovu asionywe sirini. Kama kuna muumini maovu asionywe sirini, huyo asionywe chini kwenye ofisi ya mchungaji mahali fulani, kwenye ofisi ya wazee, akaribishwe nyumbani, sio afanye nini za wazani na soda, hamna. Hata kama ukisikia huyo ana tabia mbaya, usipokee sukari huyo, usipokee chochote kutoka kwake huyo, muonye. Timotheo wa kwanza 5:20 nasemaje? Timotheo wa kwanza 5:20 nasema hivi. Wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote ili wengine waogope, mbele ya wote. Usionye kimya kimya, usionye kimya kimya mchungaji au mtumishi yani wacheo mtumishi, mwalimu, mhubiri aonywe peupe. Ukiona muumini ana mchungaji anamuona muumini peusi au kwenye chumba cha ofisi mahali fulani wamekaa, anaita baraza la wazee, wanaitwa tu wazee mahali fulani, wanatulia, alafu ndo wanaelekeza, wanamuonya, alafu yule mtu anatubu kinafiki kulia kulia. Hamna. Hamna. Taka waonywe peupe, fulani umefanya makosa 1 2 3, acha. Aonywe kweli. Eti unaficha maovu. Isaya inasema piga kelele, usiache, piga kelele, piga kelele. Haijasema ongea kwa hekima, bwana unajua mtu wa Mungu sasa, unajua twende kwa roho. Kwa roho ni kufanya maamuzi mazuri, kwa giza. Kwa nuru ni kwenda kufanya mazuri, kwa giza ni kufanya mambo mabaya yenye hasara. Kuna sehemu nilikuwa napita nikaambiwa, we hivi yule mnasali na yule pale. Kwa kweli siku ile nilipata shida sana. Hata kwenye kufanya ibada watu lazima wafanye vitu kwa akili. Zaburi 47, Mungu ndiye mfalme mkuu, imbeni kwa akili, imbeni kwa akili. Haimaanishi itumike akili ya rahisi rahisi tu, bali itumike akili ya ziada. Sasa twende kwenye Zaburi 4. Zaburi 4 inasemaje? Zaburi 4 inasema kwamba huyu mtu wa Mungu ambaye atajua jambo la kufanya kwa waumini wake na kwa mtu yoyote. Inasema muwe na hofu, Zaburi 4:4, muwe na hofu msitende dhambi, tafakarini vitandani mwenu. Sasa kama yanaendelea hayo, maanake hofu hamna. Kama hofu hamna, mtu atafanya lolote. Atafanya lolote. Ni nani huyu afichaye mashauri bila ya maarifa? Yatakiwa maarifa, maarifa, mbinu za kuachana na uovu, mbinu za kukemea maovu live. Hili hatutaki, kuvaa kwa namna hatutaki, kuwa namna hii hatutaki.
Na msimamo kweli kweli unakazwa. Ukiona anakaa kimya kimya, ujue kuna maovu mengi ameficha, au mnafiki. Ukiona akemei, ujue huyo ni mnafiki. Akina Yeremia walitumbukizwa kwenye visima visivyo na maji, miguu ikazama kwenye matope, akitoka naongea kukemea. Nyinyi mnasema hekima, kuweni na hekima. Hekima ni nini? Ni kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi, kwa namna iliyo sahihi, hata likikwaza bado linafanya vizuri. Unasema Sulemani alikuwa na hekima, unaomba hekima kama Sulemani. Sulemani maamuzi yake alikuwaje? Alitegwa na mama Malkia wa Sheba maswali, akayajibu vizuri. Walikuja wale mabinti wawili makahaba, wamezaa mtoto, wamezaa watoto, kila mtu mwingine akamuua mtoto, achukua mtoto, mtoto wake amekufa, akabadilisha, akaiba mtoto wa jirani yake. Sulemani alitumia upanga, akasema okay, hamna shida. Si kila mmoja anasema mtoto wako okay, hamna tatizo lolote. Yule amekufa weka pembeni. Huyu mzima leta panga tugawanye. Panga lilitumika, leta tugawanye, nataka kupiga kabisa. Kata vipande. Akasema hapana. Yule mwingine mwenye mtoto, hapana. Mwache basi achukue hata huyo. Mfalme akajua, kumbe huyu ndio mwenye mtoto mwenye huruma. Huyu mwingine akasema, tukaze wote. Basi ujue tayari. Hekima unakaa kimya. Hekima unakaa kimya. Hekima unakaa kimya. Kanisa linatumika kwenye kwaya tu, kwenye vikao tu. Hamna. Itakuwa mtu niwe muda wa maombi, muda wa maombi ya kutosha, muda wa maombi na kuacha dhambi na maamuzi sahihi. Ukiwa na muumini na tabia mbaya, mkalishe kiti moto. Kalishe kiti moto, rekodi anachoongea. Rekodi anachoongea wakati mnamhojiana, rekodi anachoongea na anachosema atakifanya, alafu tunza, alafu siku nyingine umkumbushe akikosea. Okay, nilikuwa nasemaje? Haya ndo mambo ambayo baadhi ya vitu ukiona mchungaji haongei kuhusiana na uovu wowote, tabia yoyote mbaya, yeye amekaa kimya, anasema Bwana awe nanyi, Mungu awabariki, huu mwaka wa makuu. Hakuna mwaka wa makuu kama mchungaji mwenyewe na waumini wake hawajaamua kuwa na nia moja. Afadhali kuwa na wachache kuliko kuwa na mamilioni ambao hawatakaa vizuri. Mungu akubariki. Hagai kutoka Msambacity. Sishambulii mtu, sijamchukia mtu, ila nilikuwa nazungumzia namna ambavyo ukiona mtu mmoja yuko kimya, maandiko yanasema kama alivyo mzazi, kama alivyo mchungaji, ndivyo alivyo kondoo. Ukiona mchungaji mkimya kimya, hadili na maovu yoyote, na waumini watakuwa hivyo hivyo, na hekima hekima hizo wanaita hekima, mimi naita hekima za kipumbavu. Upumbavu unajua la kufanya alafu ufanye. Okay, asante. Takia mawazo, comment, maoni, andika hapo. Mungu akubariki. Amen.